Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nukta zangu leo ningependa kuzungumza kuhusu mughafala ama ghafla au kujisahau. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Anbiya aya ya kwanza baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imewafikia watu hisabu yao na wao wako katika ghafla, wamepeana mgongo, hata hawashughuliki. Yani hisabu inakaribia ya watu, lakini watu wenyewe sasa hata hawana habari, wamepeana mgongo, yani hatushughuliki, watu ambao ni sisi hatushughuliki kabisa na hiyo hisabu. Mtume amesema pia katika hadithi kuwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa. Kujihesabu nafsi ni kuangalia, yani ile kila siku kuangalia matendo ambayo mtu amefanya. Kama atakuwa amefanya matendo mema, basi amshukuru Mwenyezi Mungu na azidi kuongeza katika yale matendo mema. Na kama atakuwa amefanya matendo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, afanye tauba, alafu aache yale na ajitahidi katika kufanya matendo mema. Kila mtu anajua nafsi yake vile ambavyo iko. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake, juu ya nafsi yake ni mwenye kuijua, ni shahidi juu ya nafsi yake. Naweza mbele za watu nikajaribu kujionesha mimi niko hivi ama niko hivi, lakini siwezi nikajidanganya nafsi yangu. Lazima mimi mwenyewe nitakuwa najijua mimi niko na tabia hii na udhaifu huu, hata kama sitakiri mbele za watu, lakini nitakuwa ndani ya nafsi yangu najua kama mimi udhaifu wangu ni huu ama tabia yangu ni hii. Kwa hivyo kila mtu yajua pale ambako ana udhaifu, pale ambapo yuweza akafanya vizuri zaidi, na yatakikana ajiangalie na aweze kujirekebisha. Kama alivyosema Mtume, kila siku mtu ajifanyie hesabu ya matendo yake baada ya kutwa nzima, kabla kulala. Kabla kulala kuna baadhi ya mambo ambayo twafaa tuyafanye, na mojawapo ni kujihesabu nafsi. Leo nimekwenda vipi? Siku yangu ya leo imeisha vipi? Nimekosea wapi? Wapi natakana nipaboreshe? Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye yuwapenda ukamilifu. Mwenyezi Mungu ni mkamilifu na ametuumba sisi ili tuelekee, tupandishe nafsi zetu zikielekea kwenye ukamilifu. Sasa ili niweze kuwa mkamilifu, lazima niweze kuitengeza hii nafsi yangu. Sisi mara nyingi tutatafuta ukamilifu wa mambo ya kidunia. Leo ninapata simu hii, kesho nataka simu nzuri zaidi. Leo nyumba yangu iko hivi, kesho labda nataka uwezo nivunje nitengeze vizuri zaidi. Nikijaliwa kupata pesa zaidi nivunje tena ile nyumba, nirekebishie hapa, rekebishie hapa. Yani tuna hizo tabia. Huku tukisahau kama nafsi zetu ndo ambazo zatakikana tuzipandishe daraja kila siku, ili tuzipandishe ziweze kufika katika ukamilifu. Ghafla ni moja ya maradhi makubwa sana ya nafsi, yani ya kuona kama una muda, mwanadamu kujishukulia kama mi bado nina time, mi bado nina muda. Mtu yuachelewesha kuomba tauba, akifanya kosa yuachelewesha kuomba maghfira, kuomba tauba, akiona kama bado niko, nitaomba, nitaomba, nitaomba. Na Iblisi huwa yataka hivyo, ya kuwa nitaomba, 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 twasahau, twaliacha. Kesho tujalia utafanya dhambi nyingine, nitafanya istighfar, nitafanya istighfar, nitafanya istighfar. Sisi mara nyingi watu elewa kuwa mauti ya ghafla ni yale mauti ambayo mtu apite labda agongwe na gari mara moja afe, ankufa mauti ya ghafla. Au labda ni mauti yale ambayo mtu anlala usingizini mauti akamfika, twasema amekufa mauti ya ghafla, lakini yale si mauti ya ghafla. Mauti ya ghafla ni yale ambayo yatufikia kabla hatujafanya istighfar, kabla hatujaomba toba, kabla hatujarudi kwa Mwenyezi Mungu, kabla hatujatubu kwa yale makosa ambayo tumeyafanya. Hao ndio mauti ya ghafla. Na kujisahau, maanake nitafanya istighfar, nitafanya, mara tutafanya kushtukia malakul mauti ashatufikia. Mwenyezi Mungu amesema katika sura Al-Araf aya 179, ni aya ambayo naipenda sana kuizungumzia kwa sababu mara kwa mara inatukumbusha Lengo la sisi wanadamu, ya kuwa walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Na hakika tutaijaza Jahannam kwa majini na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wana nyoyo lakini hawazitumii nyoyo zao katika kufahamu kitu, na pia wana macho lakini hawatumii macho yao katika kuona mambo yale ambayo yanatendeka katika dunia, kuona yale mambo ambayo yalitendeka watu wa zamani walivyokosea na adhabu walizopata, hatuyatumii macho yetu. Na vile vile wana masikio lakini hawatumii masikio yao katika kusikia. Tunapoletewa waadhi, tunapopewa waadhi, masikio tunayo tu kama kiungo cha kujipambia sura zetu, lakini si masikio ya kuweza kusikia ama kufahamu kile ambacho twajaribu kuambiwa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'am, hao ni kama ng'ombe. Ng'ombe ukimshunga mahali kwenye shamba, mfano alikuwa yuala mimea, ukimfukuza atakwenda, wewe ukiondoka atarudi tena pale pale. Akifukuzwa tena umpige, atakwenda, mtu akiondoka atarudi pale pale. Kwa sababu gani? Wale hawana nyoyo za kuelewa kama mimi sitakani kuwa hapa, mimi natakana kuwa wapi. Hawana macho ya kuona, wanaona tu kile ambacho kinawavutia wao, na pia hawana masikio ya kusikia. Kusikia yani kuweza kuwaidhika na mawaidha, kuweza kusikia mawaidha na kuweza kufuata. Sasa Mwenyezi Mungu anatufananisha sisi na ng'ombe, kisha anasema bal hum adhal, wao ni dhalili zaidi kumliko ng'ombe, kwa sababu ng'ombe ni maumbile yake, ameumbwa hivyo, hana nadhari. Lakini sisi binadamu tuna nadhari, tuna ufahamu, tuna akili, tuna moyo, tuna macho, tuna na masikio ya kuweza kufahamu, kutafakari, kuona, kusikia na kuweza kuchagua ile njia ambayo ni ya sawa. Mwenyezi Mungu anamalizia aya hii kwa kusema ulaika humul ghafilun, hao ndio wale ambao wamejisahau, wamejisahau katika shughuli zao. Kwa hivyo Jahannam itajazwa majini na watu kwa sababu gani? Ya kujisahau. Twajisahau katika majukumu, twasahau malengo yetu, twasahau kama Mwenyezi Mungu amesema kama wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, wala sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Sasa hao majini na watu wasipomwabudu Mwenyezi Mungu, wanapojitia katika ghafla, ndio watakwenda kuingizwa katika moto. Kwa hivyo ghafla ni moja ya maradhi ya nafsi, kama vile ambavyo mwili waweza ukashikwa na maradhi ukaugua, pengine kansa, pengine maradhi ya moyo, pengine itwaje pressure na kadhalika. Na maradhi, moja ya maradhi ya nafsi yanayosumbua nafsi ni kujisahau, kuingia katika ghafla ya kuwa nitafanya, nitafanya, nitafanya. Maradhi ya ghafla huwa yanamfanya mtu apende dunia, asahau akhera. Waipenda dunia, leo nina hichi, kesho nataka bora zaidi, leo nina kile, yani wajishughulisha. Ukiangalia shughuli zako zote za kutwa nzima, hakuna Mwenyezi Mungu ndani yake, hakuna kujikurubisha na Mwenyezi Mungu ndani yake. Wewe uko mbio katika kuboresha maisha yako ya duniani, wakati haujui pale duniani una muda gani ambao waweza kuishi. Twasahau kule akhera ambako ndo tunajua tutakwenda kuishi milele. Tunaambiwa kuwa dalili za mtu ambaye ameingiwa na ghafla na kujisahau, kwanza matendo yake anayafanya bila nia, hana nia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Akifanya nia yake itakuwa nyingine tofauti, lakini hafanyi kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ima aonekane, ama ima ameambiwa, ama ima amemwona mwenzake yuafanya na yeye yataka kutrend labda, ama yani sababu nyingine yoyote, lakini si nia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia moja ya kumjua kama huyu mtu amejisahau. Na njia nyingine ya kuweza kumjua mtu ambaye yuko katika ghafla ni kuwa hafanyi dhikri, hana utaji wa Mwenyezi Mungu, hamkumbuki Mwenyezi Mungu. Hawezi kukaa akasema ngoja sasa nishike tasbih at least, subhanallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yani mtu hana time hiyo kabisa.
Yeye yuko mbio na maisha, yuko mbio na maisha, yuko mbio na akifukuza dunia, wakati tumeambiwa kuwa dunia ni kama kivuli. Ukiifukuza, kila ukizidi kuifukuza yazidi kwenda mbele, huwezi kuifikia, na unapoipa mgongo ya kufuata. Sasa sisi twasahau, twataka tukimbizane na dunia na hatujui kama hatuwezi kuifikia. Kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yanasababisha mtu kuingia katika ghafla. Ya kwanza kabisa ni kuona kama utaishi mpaka ukiwa tayari. Yani tuna ile tabia ya kesho. Kesho nitafanya tauba, kesho nitajirekebisha, kesho nitatoa sadaka, kesho nitafanya mambo mema, kesho. Twaona tutaishi mpaka tutakapokuwa tayari, na wala hatutakuwa, hakuna siku itakayotokea kuwa tuseme sasa mimi niko tayari. Hakuna. Yule nyanya mtu mzima ama babu, yani mtu mzima yule ambaye wasema huyu ashaishi ankula chumvi mpaka yani hana tena nafasi ya kutia hiyo chumvi. Lakini mauti yatokezee ghafla, itokezee kitu cha kumtishia, utaona vile atakavyokimbia. Yuweza hata kuwaacha watoto wake na wajukuu pale akakimbia yeye, na ni mtu mzima, kusema labda aseme mimi nishaishi vya kutosha. Hakuna mtu ambaye yuweza sema namna hiyo. Kwa hivyo kesho haifiki ya kusema nitafanya tauba kesho. Temu nzuri ya kufanya tauba, ya kufanya istighfar ni hii leo. Kukaa mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu. Mtu akikaa na hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu, huwa yuingia katika ghafla, yuingia katika kujisahau, yuasahau malengo yake yaliyomleta hapa duniani. Vile vile kutokumbuka mauti. Kitu kukumbuka mauti, mauti yanatukumbusha kuhusu kuwa tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa hatukumbuki mauti, tuwaona kama ambaye ni kitu ambacho hakituhusu, yani yawafikia watu wengine, lakini sisi mi bado nipo, bado nipo. Kwa hivyo tumeyaweka mauti pembeni ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Hilo ni jambo jingine ambalo latutia sisi wanadamu katika kujisahau. Na vile vile kufuata matamanio. Matamanio hayana mwisho. Nikitamani hili nikilipata, kesho nataka jingine. Nikitamani lile nikilipata, kesho nataka jingine. Yaani roho ya mwanadamu imeumbwa iko namna hiyo. Papatiko, nataka hili, nataka lile, nataka lile, nataka lile. Sasa ukisema hautaweza kuishinda hii nafsi, ukayaandama yale matamanio, basi utakuwa ni mtu kila siku wa kujisahau. Kila siku kuchukulia tu kuwa mauti bado, wakati bado, mauti bado, bado nina muda wa kuweza kufanya haya mambo yangu mengine. Pia kufuatana na watu wasiojali. Ukifuatana na mwizi utakuwa mwizi. Ukifuatana na mcha Mungu utakuwa mcha Mungu na wewe. Kwa hivyo ukifuatana na watu ambao hawajali, watu ambao hawana habari ya mauti, hawana habari ya kufufuliwa, hawana habari ya kutenda wema, unakuwa ni na wewe pia waingia katika kundi lile lile, wajisahau na wewe. Kwa hivyo mtu lazima aweze kuchunga ni watu aina gani ambao yuwafuatana nao ili asije akaingia katika mtego wa kuingia kwenye ghafla. Tukija katika tiba za ghafla, kwanza kabisa mtu atakikana ajiulize maswali katika nafsi yake. Mimi ni nani? Mwanzo wangu ni upi? Sasa hivi niko wapi na naelekea wapi? Haya maswali yanasaidia katika kumwamsha mtu kwenye usingizi wa ghafla na kumregesha katika njia ya Mwenyezi Mungu. Pia mtu yafaa ajiulize, kwa nini mimi siendelei kiimani? Sio siendelei kidunia, kiimani. Kwa nini siendelei kiimani? Kwa nini imani yangu kila siku ni hapa hapa? Wenzangu wafanya mambo chungu nzima ya kujiendeleza nafsi zao, lakini mimi kila kukicha ni hapa hapa. Kila kukicha yani sijengeki kiimani. Shida yangu ni nini? Lazima ili haya maswali kama hayo yataweza kumuinua yule ambaye yataka kutoka katika ghafla. Kukithirisha dhikri, utaji wa Mwenyezi Mungu mara kwa mara, mara kwa mara kumtaja Mwenyezi Mungu pia inasaidia katika kumuondoa mtu katika ghafla. Lakini sharti la kumtaja ni kuwa at least mtu awe na ufahamu wa kile anachokizungumza, sio subhanallah subhanallah la ilaha illallah, lakini hayako ni yako kwenye mdomo peke yake, hayako kwenye akili wala kwenye moyo. Hiyo haiwezi kubadilisha mtu. Lazima mtu alifikirie, mimi ile neno nalolisema nikisema subhanallah yamaanisha nini? Nikisema Allahu akbar yamaanisha nini? Ndio hiyo itaweza kumuondoa katika, inaweza kuwa ni moja katika tiba za ghafla. Kutembelea makaburi.
Mtu anapotembelea makaburi hupata mawaidha. Maanake tunaambiwa kifo ni mawaidha makubwa sana kwa sisi ambao tuko hai. Ukitembelea makaburi ukiona kama hawa wenzangu walikuwa jana wakitembea juu ya mgongo wa ardhi na leo wako katika tumbo la ardhi, na mimi nami sina utofauti wowote na wao. Kwa hivyo leo wao wako hapa na mimi kesho na mimi nitakuwa hapa hapa. Kwa hivyo hiyo inaweza kumtoa mtu katika kujisahau. Pia kiamu lail, swala za usiku, zile ni swala ambazo tunaambiwa hazina riaa, hazina kujionesha, kwa sababu wewe na Mwenyezi Mungu. Labda ukimaliza kuswali utoke sasa ukatangaze, ama kama tulivyozoea wenyewe tuweke kwenye status habari ya kiamu lail, leo nasinzia kwa sababu nilikuwa niko kwenye kiamu lail, ama nimefanya kiamu lail sijui nini, mambo kama hayo. Lakini yule mtu ambaye atainuka kwa ikhlas kwa ajili ya kufanya kiamu lail, yule ni yeye na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo lile kwa sababu ya ikhlas yake Mwenyezi Mungu humsaidia katika kumuondoa kwenye ghafla. Pia tusicheleweshe kufanya istighfar. Tunapohisi tumemkosea Mwenyezi Mungu, hapo hapo tutatakikana tufanye istighfar, kwa sababu tukichelewesha alafu lile jambo tuliona la kawaida, kisha mwisho twalipuuzia, twaingia katika maradhi ya ghafla. Vile vile tuepushe kufanya urafiki na watu ambao hawafanyi dhikri, hawamtaji Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Yaani vikao vyao ni vikao vya mambo ya kidunia, lakini havihusiki na mambo ya akhira. Na mwisho tukithirishe kuisoma Qur'ani. Kila tunapoisoma Qur'ani nyoyo zetu zinakuwa ni zenye kusafishika na yale maradhi ya nafsi ambayo yatusumbua, ambao mojawapo ni ghafla. Kwa hivyo tunapoisoma Qur'ani mara kwa mara nyoyo zetu zinakuwa zapata uhai. Kwa hivyo ningependa kujihusia mimi mwenyewe kwanza na kuwahusia wenzangu mnaonisikiliza kuwa tujihadharini na maradhi ya ghafla. Tujihadharini na maradhi ya kujisahau. Tukithirisheni katika kuomba istighfar na tumuombe Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutuongoza katika hili inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.